Tutatazama mpango wa makazi kwa watumishi. Tunajadili hili ikiwa ni muda kidogo sasa tangu serikali kuanzisha kampuni ya makazi kwa ajili ya watumishi au Watumishi Housing Company, ambao tuko nao hapa studio, watatufafanulia utekelezaji wa miradi yao kwa sasa imefikia wapi, lakini wameweza kuwafikia watumishi wangapi na kuwaelimisha kuhusiana na mradi au shughuli zao za makazi kwa ajili ya watumishi. Tunaye Dr. Fred Nsemwa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Watumishi Housing Company. Karibu sana Dr. Tunaye pia Mary Jane Makawia, ni afisa uhusiano na masoko. Karibu Mary Jane. Tuanze na mkurugenzi mkuu kufahamu kwamba Watumishi Housing lengo lake lile la kuanzishwa kwa ajili ya makazi kwa watumishi mpaka hivi sasa limefikia wapi?
Kwanza nichukue fursa hii kushukuru TBC kwa fursa hii, na tunashukuru kwa sababu tumekuwa tukianza toka tulivyoanza hii kazi tumekuwa pamoja. Labda niwakumbushe watazamaji kwamba Watumishi Housing Company ni dhamana ya uwekezaji katika nyumba ambayo inajihusisha na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Hiyo ndio kazi yetu kubwa, na toka tulivyoanza kama miaka miwili sasa iliyopita tumekuwa tukifanya kazi hiyo, ambapo kazi ya kwanza ilikuwa ni kutafuta maeneo ambapo nyumba hizo zingejengwa, kazi ambayo ilifanyika vizuri. Tumeshapata maeneo katika mikoa zaidi ya 15 mpaka ninavyoongea. Na baada ya kufanya kazi ile tulianza kazi ya ujenzi. Kazi hiyo ilianza kwa kutafuta wakandarasi ambao wangefanya hiyo shughuli yenyewe ya ujenzi pamoja na washauri waelekezi au wasanifu wa majengo. Kazi hiyo yote pia imekamilika, na nafurahi pia kukuambia kwamba hivi sasa tayari tumeanza utekelezaji wa hiyo miradi, na hivi ninavyoongea tayari kuna miradi mitano ambayo iko katika hatua za mwisho za umaliziaji.
Hii mikoa 15 ambayo mlipata maeneo tayari kote mmeshaanza kujenga?
Hatujaanza kujenga katika mikoa 15. Tumeanza kujenga katika mikoa mitatu na miradi hiyo imesambaa katika mkoa wa Dar es Salaam miradi mitatu, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Mwanza na hivi karibuni tunaanzisha mradi katika mkoa wa Tanga na Pwani.
Mary Jane, kwa upande wa watumishi wenyewe mnapowaelezea kuhusiana na hii fursa, masuala ya nyumba au makazi kwao, wamepokeaje hili mpaka sasa? Maana bila shaka katika haya maeneo ambayo mmekwisha anza kujenga tayari kuna ambao wamejitokeza kwa ajili ya kununua, wengine mikopo labda kupitia mabenki. Hili limefikia wapi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli watumishi wa umma wamepokea hili swala vizuri na baadhi tayari wameshajitokeza kutaka kununua hizi nyumba, wameshachukua fomu, wameshajaza na maombi yao tumeshapokea. Lakini vile vile tuko katika mchakato wa kuendelea kuwaelimisha watumishi wa umma waendelee kujitokeza, kwa sababu miradi tayari sasa hivi iko katika stage ya mwisho, kwa waweze kuja kujitokeza kuchukua fomu na kuendelea kununua, lakini wamepokea vizuri sana hili swala.
Wangapi ambao
Labda kwa kuongezea ni kwamba mpaka sasa tumepokea maombi zaidi ya 1200 ambapo watumishi wa mikoa mbalimbali nchi nzima wameomba wapewe nyumba na Watumishi Housing Company.
wameshawapitishia?
Na tunaendelea na miradi ya ujenzi ambapo kwa sasa tunajenga nyumba 768. Maanake ni kwamba maombi tuliyopokea ni mengi kuliko idadi ya nyumba ambazo tunazijenga.
Kuliko nyumba mlizonazo
Lakini kwa vile ndio tunaanza na miradi ya awamu ya pili inakuja, ni kwamba hata wale ambao hatapata nyumba katika awamu hii wataweza kupata fursa kama hiyo katika awamu inayofuata ambayo haianzi mbali, ni Julai.
Kuna nyumba ambazo zimekwisha kamilika tayari.
Nyumba ambazo zimeshakamilika zipo katika mkoa wa Morogoro na zingine zipo katika mkoa wa Dar es Salaam katika eneo linaloitwa Bunju B. Bunju B ni njia ya Bagamoyo ukielekea, unapoelekea Bagamoyo, Bunju B upande wa kushoto ukielekea Mabwepande.
Mnaposema ni nyumba za gharama nafuu, ni kweli au ni kauli wakati mwingine ya kuwatia moyo watu? Maana kumekuwa na malalamiko, watu wanasema gharama nafuu, gharama nafuu, lakini katika maisha halisi unakuta ni tofauti. Sijui kwa hili kwa watumishi mmelitazama vipi?
Watumishi Housing Company kama nilivyoeleza mwanzoni, tumesema ni dhamana ya uwekezaji katika nyumba, Na tunajishughulisha na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Kwa hiyo sisi kazi yetu hasa ni hiyo. Tusipoweza kujenga nyumba za gharama nafuu, kwa kweli tutakosa uhalali wa kuendelea kuwepo.
Ukizungumzia gharama nafuu kwa mfano ni shilingi ngapi? Labda nyumba gharama ambazo mnazijenga zinaanzia kiasi gani?
Kama unavyofahamu, watumishi wa umma wapo katika makundi labda matatu. Kuna kundi la mwanzo la watumishi wa umma ambalo ni ile kundi la kuingilia katika utumishi wa umma. Alafu kuna kundi la kati na kundi la juu. Kundi la juu lina watu wachache sana. Sasa katika ujenzi wa nyumba zetu na katika bei ya nyumba zetu tumezingatia makundi haya. Kwa hiyo kwetu katika Watumishi Housing tuna nyumba za gharama kwa mfano ya kati ya shilingi milioni 27 kwa nyumba ya vyumba viwili yenye sebule, jiko, stove, valanda na kadhalika kwa gharama ya shilingi milioni 27 bila VAT.
Inakuwa imekamilika kila kitu.
Nyumba imekamilika kila kitu. Hiyo ni nyumba ya vyumba viwili yenye vitu hivi nilivyovitaja. Na tuna nyumba ya vyumba vitatu, nyumba ya vyumba vitatu vya kulala kwa gharama ya shilingi milioni 38 yenye vyumba vitatu vya kulala na hivi vitu vingine ambavyo nimevitaja. Kwa hiyo hiyo ni nyumba iliyokamilika, ina kiwanja kimepimwa, unapewa hati. Hizi ni nyumba za gharama nafuu zaidi. Okay? Alafu kuna nyumba za gharama ya kati ambapo bei yake inaanzia shilingi milioni 47 mpaka 77. Kwa hiyo utaona kwamba tunakwenda na mtumishi wa umma kuanzia yule mwenye uwezo wa kununua nyumba ya shilingi milioni 27 mpaka yule atakayekuwa na uwezo wa kununua nyumba ya shilingi milioni 77. Kwetu sisi nyumba ya shilingi milioni 77 ndio nyumba ya gharama kubwa sana.
Mary Jane, kwa upande wa masoko, hii milioni 27 ambayo anaizungumzia mkurugenzi mkuu sio ile kamili, sijui kuna masuala ya VAT, kuna nini, kwa hiyo gharama inapanda bila shaka.
Ndio.
Unaweza kutolea ufafanuzi ile, maana wengine wamekuwa na maswali mengi. Tunasema milioni 27, lakini akienda kujumlisha na zile gharama nyingine kwa ajili ya kodi inakuwa ni juu zaidi.
Asante. Tunaposema milioni 27, kwa kwetu ni kiwango cha chini na ni nyumba ya vyumba viwili. Kama ukiongezea gharama za VAT inafika kwenye milioni 37 ambapo bado sorry, milioni 33, samahani, milioni 33 ambayo bado nani mtumishi wa umma wa kada ya kwanza anaweza kabisa ku afford nyumba hiyo, na anapochukua mkopo anaweza kulipa mpaka kwa miaka 25.
33.
Kwa hiyo anakuwa anakatwa kiasi kidogo sana ambacho hata mtumishi yule wa kada kabisa ya mwanzo anaweza ku afford.
Na tutakuja kuendelea hapo na mjadala huu, lakini zaidi tutakuja kufahamu mtumishi wa umma anaweza akaimudu hiyo milioni 33 kwa wakati mmoja, au kuna jitihada gani za kumwezesha huyo mtumishi ili aweze kupata hiyo, maana kwa mshahara wa kawaida si rahisi. Mtazamaji, hii ni Jambo Tanzania na tunazungumza na Dr. Fred Nsemo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Watumishi Housing Company na Mary Jane Makawia ambaye ni afisa uhusiano na masoko.